All right, now the situation in TRM has taken a big toll. Let me tell you. Let me tell you. This is amazing. This is amazing. The situation in TRM is so big. Let's see how it goes, because today is Kaluma Day. Kaluma Day today. And let me tell you, everything is just electric right here. Everything is electric right here. Guys, let me show you what is happening at TRM. By the way, today is Kaluma Boy. Kaluma, we are coming. Now, listen to this. See this here. Now, that's what is happening. That is what it's all about today. The vehicles are ready, and you can see there, the youths are very charged, and it is not just one bus. There are many of them. There are many of them. All right, now one has already taken off. Kaluma Boy, today is a very big day today. So let's see how this goes.
Confirm. Saa hii tumesema ni operation hadi wapi? Othaya. Othaya. Na sasa keki ya kijana na baba yake ishatengenezwa na kampuni gani? Valentine Cake House. Tunasema ni operation hadi wapi? Othaya. Lazima wakule keki ama namna gani? Kweli. Ndizo hizo sasa, ndizo hizo ni kutoka tunatoka. Tunasema mapema ndio best. Mapema ndio best. Magari zote ni Nyeri, hakuna kubahatisha. Kujeni, kujeni, kujeni. Watu wakuje, watu wakuje. Mapema is the best. Tunasema panana wapi? Othaya. Othaya. Sauti ni moja. Sauti ni jamu.
Mwafam Partners for Care. We have decided to support Kaluma Boy's father with this stretcher on date 28, Othaya. I will be there.
I'll be alright. I'ma be alright. Tell me say you're leaving, you tell me say you're leaving, girl. Say you're leaving, what more can I say? Enjoy your life, girl, have a lovely day. Yeah.
We've been singing about 28th, now the day is here. We are going to Othaya. Watu wote ambao tunaenda Nyeri County, jamani, be ready for the longest traffic ever. Now, for those who are going to be at home, we need that money. We need that money. You need to send that money. For those who are going to head there. For those ambao sisi ambao tunatoka Kisii tunakuja, wale ambao mnatoka Mombasa, mnatoka sijui wapi mnaenda, jamani, tuwe waangalifu na nawatakia kila la heri kwenye safari yenu.
Kwa wale wanaenda kwa Kaluma Boy, may God bless you. May God expand your territories. That was so thoughtful of you. Mkakuja pamoja and planned for this visit. It is going to feel so good kuona kijana amejitolea kusupport the father wakati ni mgonjwa, and people have seen and appreciated. We have seen ladies do that, but to see a man, a young man akijitolea, anaacha shughuli zake kuchunga baba msick nyumbani, that one is a very big sign of humanity. I know he is the father, na mtu atasema nasi ni baba yake, but kuna watoto wanaacha baba zao na mama zao wakiteseka na wanaenda. But this one has decided to stay by the side of the father and to support, and not that alone, pia anajituma kwa kazi za mikono yake to make sure the father is sustained. Na watu wameona hapa na wamependa na wamesema tutaenda huko. For those who are not going to make it there like me, mkifika tutumieni paybill to support vile tunaweza, because this is what some of us do. Like, hiyo ni kazi ya Mungu tunafanyanga. Mkifika huko kama kuna paybill, mseme paybill iko hapa, tuchange vile tunaweza, we support you guys. But hakuna kitu beautiful like kutenga time na kwenda huko. Hiyo iko na uwezo hata kuliko pesa. It shows how supportive you guys are. Mungu awalinde kwa barabara mkienda. Mungu awalinde mkifika huko na mkikaa huko, na the moment you're there, Mungu awasaidie kabisa, and I'm so happy, and mtupe paybill. Hayo tu kwa sasa.
Yo, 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 yo. Yeah, Papi Chulo here, your Super MC. Sisi tumelala huku hivyo Othaya Town. Tujawaangusha. So pia nyinyi mfike mapema tupige shughuli ya haraka ndio tuko na masaa yetu ya sherehe, au sio? Na tuweze kurudi pia mtu mahali ametoka vizuri, si ndio? Nawapenda nyinyi wote.
So finally tumefika time. Huyo ndio Baba Mso amekubali kuoffer the delivery and Sasa ndio tunaekelea kiti tuanze safari yetu. Gari ni hii iko hapa. KDL. So tunaanza safari yetu immediately tukiekelea. Karibuni sana.
So kesho wadau, niko hapa kuwaambia Scott the Brand and Biana Safaris tutakuwa pale kwa Kaluma Boy. Let's meet there, we support them, we do the necessary. Biana Safaris crew and Scott the Brand tutakuwa pale kuwakilisha mambo mbaya. Tupatane huko Nyeri, si mmesema iko Nyeri? Let's meet tomorrow.
Let me talk to this guy. Mambo?
Ya, poa.
Uko fiti?
Uko fiti.
Niambie jina yako, brother.
Mimi naitwa Herald at Herald PE003.
Ehe. Ehe. Leo ni Kaluma Boy, tuambie sasa.
Ya, leo tunaenda kuangalia huyo kijana anaitwa Kaluma Boy. Yeah, there we go, Othaya.
Kabisa.
Nyeri, yeah.
Support kubwa kwake leo, sio?
Tunaenda kumsupport, yeah.
Si ndio? My youth finally wana stand pamoja. Si ndio? Hapo sawa, brother. Sawa.
So 28th tunaenda Nyeri, Othaya, because of our boy Kaluma Boy. But this is my sixth sense and I stand to be corrected. Ukisikia ya kwamba hii message itakuumiza, ni sawa, naomba msamaha. But this is just my opinion. Niko kwa hizo WhatsApp groups na drama zishaanza. For those people who are in the groups, mnaweza kubaliana na mimi ya kwamba drama zimeanza. And I just thought of it loud. Nimefikiria tu kuhusu hiyo story ya kwenda Othaya. And I discourage you not to go. Kindly don't go. Usiende Othaya, tafadhali tuma tu pesa. Don't go to Othaya, send that money. I'm trying kupiga mahesabu zangu as someone who is in Kiambu County. Nikiwa Kiambu County as a normal Kenyan ama middle life, it will cost me roughly 1200 kwenda, 1200 kurudi. Na hiyo siku lazima kutakuwa na upungufu wa gari. Hiyo nao kuwa guaranteed kutakuwa na upungufu wa magari. So that one will be around 2500 yenye utatumia kwenda hiyo siku na kurudi. Ukitumianga 2500 uende uache thau ama 500. Is the math mathing? Do you feel like it's okay? Is the math inaongezeka kweli? Kuna watu kama akina Rish. It will cost me around 16,000 to fuel. Ndio iende ikuwe full tank kwenda na kurudi. Alafu upate ati nitaenda kutoa 3,000 ama 5,000. Is the math mathing? Nataka tu tuambiane ukweli. Hiyo mahesabu inaingiana. Hizo groups, if in the groups, the dramas have started. And let me tell you something. Wherever there are TikTokers, drama lazima. Kindly stay at home. Msiende wengi. I wish we would have a program ya team this person. Team Rish waende. Team huyu waende another day. Team huyu waende another day. Because it's gonna be chaotic. Kwa wale ambao tumeenda meetings za TikTokers, we can all attest it will be chaotic. And we are not praying for that to happen. Tushaanza kuona venye hizo WhatsApp groups zimeanza kukimbizwa. Niko kwa mbili. And people, watu wamejitolea sana kwenda. People will come in large numbers. So kama uko na matatu, ndio hii biashara. Mnashinda mkiniambia Rish tufunze biashara. Ndio hii biashara. Rentisha watu kwenda na kurudi dhao mbili mbili. People are willing to pay. People are even willing kuchukua makaa hires. Wale ambao mnataka car hires, tupigieni simu. Just call us. Mnachukua watu kadhaa mnalipiana badala ya kuchukua matatu because najua matatu za kurudi zitakuwa ngumu kupatikana. Chukueni Kavits 3500. Mkuwa watatu mkaeke mafuta muende polepole na mrudi polepole. But if it is okay, That money that you want to spend on fare, that money that you want to spend on shopping, that kid needs that shilling. Piga tu mahesabu bila emotions hapa and just send that money. Tuma tu hiyo pesa. As I said, I stand to be corrected.